Naitwa Godfrey Kazinja nikikuletea utabiri wa hali ya hewa kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Kwa mujibu wa Meteo France kutoka katika kisiwa cha Reunion, ambao wenye jukumu la kufuatilia mwenendo mzima wa vimbunga katika maeneo hayo ya bahari, kimbunga Kenneth kinaonekana kiendelea kusogea kuelekea katika maeneo ya pwani ya Msumbiji. Picha zetu za satellite zinatuonyesha uwepo wa mawingu mazito ambayo yanaonekana yakitawanyika kuelekea katika pwani ya kusini mwa Tanzania pamoja na pwani ya Msumbiji, hivyo kupelekea kuwepo na mvua katika maeneo hayo. Mwenendo mzima wa kimbunga Kenneth. Tarehe 26 mwezi wa 4 mwaka 2019 mchana, tunatarajia umbali kutoka katika pwani ya Mtwara kufikia kilomita 250, huku kasi ya juu ya upepo inatarajiwa kufikia kilomita 100 kwa saa. Lakini kwa tarehe 27 mwezi wa 4 2019 mchana, tunatarajia umbali kutoka pwani ya Mtwara kufikia kilomita 320, huku kasi ya juu ya upepo inatakiwa kufikia kilomita 60 kwa saa. Kasi ya upepo bado inaonekana kuendelea kutokuwa rafiki kwa shughuli mbalimbali za kijamii. Inashauri mwananchi kuendelea kuwa makini. Mifumo ya anga inatuonyesha jicho la kimbunga Kenneth kikiendelea kusogea kuelekea katika pwani ya Msumbiji, hivyo kupelekea kuwepo na hali ya mvua katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ambayo tunatarajia pia itaambatana na ngurumo za radi. Tunatoa tahadhari juu ya matarajio ya kuwepo na vipindi fupi vya mvua kubwa ambayo itaambatana na uwepo wa upepo mkali hususani katika pwani ya kusini, hususani katika mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, ikihusisha pia na kisiwa cha Mafia. Mamlaka ya hewa inapenda kuhamasisha kuendelea kufuatilia taarifa zetu za hiki kimbunga cha Kenneth za mara kwa mara ambazo tunazitoa kupitia katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na tovuti zetu za mamlaka ya hali ya hewa. Asante.